Wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Kisa cha bwana mmoja ambaye kwamba alikuwa akitufu na mama yake katika sahnul Kaaba miaka 9. Amempeleka mama yake hija, mama yake akihiji juu ya mabega yake. Yule kijana akizunguka na mama yake juu ya ile sahani ya Al-Kaaba. Akakutana na Abdullah bin Umar radhiallahu ta'ala anhu. Akamuuliza, huyu ni nani? Anaambia, huyu ni mamangu. Ninatufu na yeye katika hii Al-Kaaba, huu ni mwaka wa 9. Mama yangu nambeba katika mabega yangu nikizunguka na yeye katika Al-Kaaba. Yule bwana akamuuliza Umar ibn Umar, ambia, ya ibn Umar, ya Abdullah, ewe Abdullah, waona mimi nimemtekelezea mama yangu haki yake kwa vile kwamba namzungusha katika hii tawaf? Na wapokezi wengine wasema kwamba huyu bwana alikuwa hamshushi mama yake juu ya yale mabega yake mpaka haja zake anakidhi juu ya mgongo wake. Bana amuuliza Ibn Umar, je, mimi nitakuwa nimeweza kumtekelezea haki yake? Ibn Umar amwambia, wallahi talqatan wahida, kupepesa moja tu kwa jicho la mamako alipokuwa akikuzaa huwezi kulipiza haki yake. Kina nani hao? Hao ni wazazi wetu, hao ni mama zetu. Mama zetu na wazazi wetu kwa ujumla ni neema katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa namna yoyote utakofanya huwezi kufanya juhudi wala huwezi kufanya jambo ambalo kwamba litakuwa limeweza kulipia wema ambao kwamba walikufanyia wazazi wako. Hao ni wazazi kwa ujumla. Ongeza wazazi wako wakiwa ni Waislamu. Mzazi wako akiwa ni Muislamu, wallahi ni neema ambayo kwamba hauwezi kumlipa. Sababu wapo watu vijana wenzio wamepotea sababu ya wazazi wao kuwa ni waovu. Allah subhanahu, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ma min mauludin illa wayuladu ala alfitra. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ma min mauludin illa wayuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajjisanihi. Kila mtoto yazaliwa akiwa katika umbile la Kiislamu, lakini wazazi wake ndio wanamfanya kuwa ni Myahudi ama ni Mnasara ama ni Mmajusi. Wewe wazazi wako wamekuwa ni Waislamu, imekuwa ni sababu ya wewe kuendelea kubaki katika fitra ya Kiislamu. Utafanya kitu gani kwa ajili walipe wazazi wako? Wallahi ni jambo ambalo kwamba huwezi kulilipa. Itoshe tu uwafanyie ihsan na uwafanyie wema ukiwa katika hii dunia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.